Nishati ya nyuklia imetajwa kama njia mojawapo ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika mkutano mkuu wa shirika la kimataifa ya atomiki Vienna, Austria, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa taifa la Kenya liko katika awamu ya pili ya kuwekeza kituo cha nyuklia ifikiapo mwaka 2027.
Pivotal in enhancing our capabilities in leveraging nuclear science and technology for sustainable development with a view to enhancing the country's energy security, independence while mitigating climate change. In line with the international best practice, Kenya is following the agency's guideline in implementation of the nuclear power program. Currently, Kenya is in phase 2 with construction of a nuclear plant set to commence in 2027, and it is expected that the nuclear power plant will be connected to the electric grid in 2034.
Mkuu wa mawaziri akisema kuwa taifa hili limewekeza mikakati ya kujitihadhari na madhara yanayoweza kuletwa na vyanzo vya mionzi, huku muungano huo ukisaidia Kenya kuboresha matibabu ya ugonjwa wa saratani.
The government of Kenya has made significant strides in the health sector, particularly in the fight against cancer. With the support of the agency, we have established two major centers, cancer centers in Nakuru and Mombasa. In February 2024, Kenya expressed its political commitment to the Code of Conduct on the Safety and Security of Radioactive Sources and its two guidance documents, the Guidance on Import and Export of Radioactive Resources and the Code Guidance in the Management of Disused Radioactive Sources. This is a testament of Kenya's commitment towards strengthening its regulatory framework for nuclear safety and security.
Kama alivyodokezea, nchi ya Kenya iko ange kuwekeza vituo vya kutoa mafunzo jinsi ya kutumia nishati ya nyuklia kwa njia iliyosawia na pia kufanya utafiti zaidi.
Kenya looks forward to collaboration with the agency in the establishment of local schemes for personnel training, qualification and certification to ensure presence of competent human resource bases in this sector. Mr. President, Kenya is also pursuing the establishment of a nuclear research reactor to enhance our ability to undertake scientific research in nuclear energy technology. Kenya supports the work undertaken by the agency in environmental protection, agricultural productivity, water and environmental management in line with the country's Vision 2030 and bottom-up transformation agenda.
Mudavadi akisema kuwa anapigia upato utumizi wa nyuklia kwa njia ya uaminifu ndio kuleta faida zaidi. Fredrick Wambua, Undugu TV.